Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika sekta ya siasa. Nikueleze yale ambayo yametufikia katika meza yetu ya habari. Kuna breaking news hapa ambazo zimetufikia ambazo zinadai wazi kwamba Rais William Ruto ameweza kuaibishwa akiwa katika taifa lile la Italy. Amiri jeshi mkuu wa taifa la Kenya William Ruto ameonekana kukosewa heshima akiwa pale na kuaibishwa pakubwa. Kivipi? Kuna madai ambayo Ruto aliweza kuyakiri yeye mwenyewe kutoka kinywa chake, na vile mnajua sasa hivi tunapoenda hewani, Ruto hayupo katika taifa letu la Kenya, yuko katika taifa lile la Italy. Sasa akiwa huko ameweza kuaibishwa na kukataliwa na kukosewa heshima yake kama amiri jeshi mkuu kufuatia matamshi ambayo aliyoyatoa baada ya Ruto kukiri kwamba Kenya imekarabati barabara kilomita zaidi ya 20,000 na sasa hivi zile ambazo zinaendelea kukarabatiwa ni kilomita 6 zenye hazijawahi kujengwa kwa mataifa karibu saba Afrika Mashariki ukijumulisha pamoja kwa miaka 60 iliyopita, ukiweka pamoja Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, South Sudan, Comoros, zote hazijawahi kukarabati barabara ambazo zimekarabatiwa humu nchini katika taifa la Kenya. Akasema zaidi ya kilomita 20,000 Kenya zimekarabatiwa na sasa hivi, yani zimewekwa lami, na sasa hivi kilomita 6,000 Kenya zinaendelea kushughulikiwa kuwekwa lami. Na kuna wale ambao watasema ni maneno yangu, wacha tu tukaweze kumsikiza rais vile aliweza kusema, kisha baadaye nikirudi nitakuambia vile ameaibishwa akiwa Italy. Tusikize Rais William Ruto.
We have 20,000 kilometers of tarmac to maintain, and we have 6,000 kilometers of tarmac under construction. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. 20,000 kilometers of tarmac to maintain here in Kenya is actually the same for the other 6 or 7 East African countries. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto, alikuwa anazungumza wakati alikuwa anatetea bei ya mafuta kupanda katika taifa la Kenya. Kwa hivyo huwezi kulinganisha na mataifa mengine kwa sababu Kenya imesonga mbele sana hasa kwa ujenzi wa barabara. Sasa kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Sasa nani amemkosea Rais William Ruto heshima na kumkataa kwa matamshi hayo na kumuaibisha akiwa kwa ziara yake rasmi kule Italy? Sio mwingine ila tu ni waziri wa ujenzi katika serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan. Huyu waziri wa ujenzi anaitwa Abdallah Ulega. Amesema ya kwamba mambo ya Ruto hayo takwimu ama hizo takwimu ambazo amezitoa ni za ukora, haziwezi kuwa halisi, na kusema Tanzania peke yake imejenga zaidi ya kilomita 16,000, na wakati Ruto anasema ukijumulisha mataifa yote Komoro, South Sudan, Rwanda, Burundi, Uganda, Tanzania haiwezi kufikia Kenya, ni ukora. Kulingana na yeye, amesema ya kwamba Tanzania peke yake imekarabati zaidi ya kilomita 16,000, wao ndio wa pili kufuata taifa la Kenya na kufutilia mbali takwimu ambazo Ruto aliweza kuzitoa. Hii ni aibu kubwa kwa Rais William Ruto kwa sababu anamwaibisha kwamba hayo ambayo anayoyasema sio ya ukweli. Tumsikize huyu Waziri Abdallah Ulega, waziri wa ujenzi katika serikali ya Samia Suluhu Hassan Tanzania.
Tanzania ina jumla ya barabara za lami, yani tarmac road, 16,000 kilomita. Hizo ni mijini na vijijini, na wapo majirani zetu wao wana mtandao wa barabara 6,100 kilomita. Kwa hivyo zile takwimu za kutudogosha za kwamba sisi sote katika Afrika ya Mashariki combined hatuwezi kufikia 20,000 si kweli.
Umemsikiza huyo waziri wa ujenzi katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan Tanzania, Abdallah Ulega, amekataa na kumwaibisha Ruto na kumkosea heshima yake kwa sababu anasema hiyo ama hizo takwimu ambazo anazitoa sio za ukweli. Sasa kati ya waziri wa Tanzania na Rais William Ruto, nani anazungumza ukweli? Nani anatumia takwimu ambazo sio halisi? Lakini hata kama Kenya imejenga takriban kilomita 20,000, ukijumlisha mataifa ya Tanzania, Uganda, Rwanda, South Sudan hayawezi kufikisha kilomita hizo za ujenzi wa barabara. Kuna ukweli, mataifa saba hata ukiweka pamoja hayawezi kufikia taifa la Kenya. Na hivi majuzi tuliona vile Rwanda imejengwa ni zaidi ya Kenya. Sasa jijazie wewe mwenyewe. Kwa hivyo haya maneno yanaweza kuchangia mambo ya kuathirika kwa kidiplomasia kati ya mataifa haya, kati ya Kenya na mataifa haya mengine ambayo yameonekana kudunishwa haswa kwa mtandao wa ujenzi wa barabara, na sioni kama ni vizuri kuzungumzia mataifa mengine kama takwimu haziendi kulingana na vile zipo sasa hivi. Rais William Ruto alikuwa anatetea vile mafuta yamepanda katika taifa letu la Kenya kwa sababu tarehe 14 mwezi wa 4 wizara ile ya nishati Kawi ambayo inaongozwa na Opiyo Wandayi ilishindwa kujibu kwa nini wanapandisha mafuta humu nchini, kwa sababu petroli ilipandishwa kutoka 179 hadi shilingi 206 na diseli kufika shilingi 206 kwa kila lita, jambo ambalo liliweza kuleta utata mkubwa katika taifa la Kenya. Bei ya mafuta imeleta shida katika taifa letu la Kenya kwa sababu kila kitu huenda, hata sasa hivi wakati tunaenda hewani, kila kitu kimepanda, iwe ni food prices zimepanda, iwe ni nauli imepanda, kila kitu kitapanda kwa sababu bei ya mafuta imeweza kuongezeka. Na sasa hivi wakati tunaangalia mataifa mengine kama Uganda, petroli inauzwa 185, diseli inauzwa shilingi 174. Mnaona difference ama tofauti zaidi ya shilingi 20. Na Ethiopia mafuta sasa hivi ni kwa kila lita petroli ni 109. Kwa hivyo ni kipi najaribu kulinganisha hapa? Mambo ya bei ya mafuta ni shida katika taifa la Kenya ikilinganishwa na mataifa mengine. Kuna swali tunajiuliza, source ya mafuta, yaani penye mafuta hutolewa, ni kwamba Kenya tunanunua katika eneo tofauti ikilinganishwa na Uganda, Ethiopia, Tanzania na mataifa mengine, hata South Sudan, Rwanda. Sisi ndio tunaongoza kwa bei ya mafuta ikifuatwa na Rwanda. Okay? Sasa sisi ni kama tunanunua mafuta kutoka mahali pengine tofauti, sielewi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi kwa kukueleza yale ambayo yanaendelea. Naomba msamaha kwa sababu hii kanda nimeileta kwa njia ya audio, sijafika kwa studio. Nikifika kwa studio nitakuwa naonekana kwa kamera. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is only we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.